Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwapata wanafunzi wawili waliodaiwa kutekwa siku ya Jumatano ya Februari 5 mwaka 2025 wakiwa kwenye basi la shule baada ya mtu mmoja kupewa lifti kisha kufanya tukio la namna hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo limefanikiwa kuwapata watoto hao ambao ni Margaret Juma mwenye umri wa miaka 8, Fortunata Mwakalebela mwenye umri wa miaka 5 ambao wamekutwa Nyegezi wilaya Nyamagana katika nyumba namba 8 katika mkoa wa Mwanza. Aidha, Kamanda Mutafungwa ameongeza kuwa kwa kusema kuwa kutokana na msako mkali wa kikachero wa jeshi la polisi watoto hao wamepatikana wakiwa hai, huku watekaji wakijaribu kupambana na jeshi hilo kwa kutumia jambia, ndipo askari walipoamua kutumia risasi za moto na kupelekea kuwaua watekaji hao ambao walikuwa ni wawili. Kwa hiyo walipojaribu kushambuliana na jeshi la polisi, wao walikuwa wanatumia jambia kwa maana mapanga, lakini jeshi la polisi likatumia risasi. Kwa hiyo risasi na upanga, upanga unakuhitaji uwe karibu, lakini risasi kama ukiwa uko mbali, ikiwa na shabaha inamfikia tu mtu popote pale alipo, lakini pia inakuwa rahisi kuweza kumwangamiza. Kwa hiyo jeshi la polisi lilipoona kwamba watu hawataki kutii amri, kutii kile ambacho jeshi la polisi nakisema, kwa maana kusema kwamba jisalimishe mwenyewe, nyosha mikono juu, lakini wakashindwa kufanya hivyo, ndipo ambapo jeshi la polisi likaamua kuwakabili vilivyo, lakini pia kuokoa maisha ya wananchi, lakini pia maisha ya jeshi la polisi kwa maana polisi wao wenyewe. Kwa hiyo kilichoamua kutokea ndicho hicho ambacho kikapelekea umauti wa hao watekaji wawili. DCP Mutafungwa amesema baada ya kupatikana kwa watoto hao wawili tayari wamepelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya, kwa ajili ya kuangaliwa afya zao kama wako salama, lakini pia kama kuna chochote ambacho kimewakuta, huenda kama wanaumwa, lakini pia huenda kwa kuna matatizo ya kiafya kwenye changamoto za hapa na pale, kwa sababu bado ni watoto, kwa sababu miaka 8, mwingine miaka 5, bado ni umri ambao wanatakiwa care umakini kabisa, lakini pia ni umri ambao bado wanatakiwa kuzingatiwa sana, kwa sababu bado ni umri ambao unatakiwa malezi ya kina kabisa, lakini pia ni umri ambao kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa viangaliwe kwa hao watoto. Huenda kuna jambo lolote limeweza kutokea baya kati yao, lakini pia kuna jambo lolote ambalo huenda likawa limejidi sintofahamu ya hapa na pale, basi madaktari watatoa taarifa kwamba kipi ambacho kinaendelea kwa watoto. Lakini kama wako salama, basi ndipo ambapo watarejeshwa kwa wazazi wao, lakini kama kutakuwa kuna changamoto, basi watashughulikiwa, kwa maana kama wanaumwa ama kama kuna sintofahamu yoyote, basi watashughulikiwa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa sawa, lakini pia wanarejea kuwa vizuri kabisa kwa ajili ya kurejea katika masomo yao, lakini pia kuendelea na majukumu yao mengine ya kawaida kabisa. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.